Leo, maana Tanzania tunaishi roho ziko mkononi muda wote, tunatembea na mauti, na mauti siyo ya kwamba labda ni mauti ya kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu. Hapana, ni kwa sababu kuna watu ambao leo ukosoaji umekuwa adhabu yake ni kifo au kupotezwa au kuwekwa jela bila dhamana. Yaani hiyo ndio Tanzania ambayo tunayo sasa hivi, ambayo wenzetu walipewa mpaka tuzo ya watu ambao wana build nchi na wanastahili kuwa na heshima. Hii ndio heshima tunayoipata. Unajua muda una review haya mambo kwa nyakati tofauti, na sisi wengine tulishaweka input huko nyuma tukasema huyu mama, wengine walimbatiza mpaka mama, wakasema mimi sitaweza kugombana na Madam President. Kwa hiyo haya ndio mambo tulionayo, hii nchi ya vichekesho na vimbwanga vingi sana. Nisisitize shangazi, kama taifa tuna hali mbaya sana, kama taifa tuna hali mbaya sana, hususani kwa jeshi la polisi. Moja ya taasisi zilizo mbovu na za hovyo sana katika nchi yetu ni jeshi la polisi, jeshi ambalo linajitutumua na kuaminika kwamba linajiaminisha kwamba linasherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini toka watu wameanza kupigwa risasi hadharani mchana kweupe, wengine wakipigwa sehemu zenye kamera ambazo yani zina kamera, mazingira ambayo ni VIP, wanakaa mawaziri, lakini watu waliendelea kuwindwa na kutoa tahadhari kwamba tunafuatiliwa. Hii intelijensia yao haifanyi kazi yoyote. Yaani hili ndio jeshi la polisi ambalo lina intelijensia kali kuliko jeshi lolote duniani, lakini intelijensia yao inanusa tu pale ambapo kutakuwa na mikutano ya hadhara ya wapinzani na kupata ile intelijensia inanusa kwamba hakutakuwa na usalama katika mazingira hayo, na wanaweza wakaenda haraka kuzuia mikutano ya hadhara. Hii ndio jeshi la polisi tulilonalo. Kuna mauaji ya watu, kuna watu kupotea, kuna watu kubambikwa kesi, kuna watu kuumizwa, kuna watu kupokonywa mali. Hawa wao hawajai kutoka hata siku moja wakatoa ushahidi wa watu wanayefanya haya matukio ya kiharamia. Lakini kwa jibu jepesi ni sisi ndio wapumbavu, kwa sababu siku zote duniani kote dola inapofanya matendo haramu na ikafanya uharamia, uchunguzi wake haujawahi kuwa huru na ukafanikiwa, au vyombo vya ndani vikafanikiwa kuexpose kwamba waliofanya haya mambo ni watu watawala. Jibu jepesi sisi tunatakiwa kujua kwamba wakina Soka wametekwa na watawala, wakina Soka wametekwa na dola, wakina Ali Kibao wameuawa na dola, wameuawa na watawala, wamemwagiwa asidi na watawala. Kuna watu wako magereza kwa sababu ya kesi za kubambikiwa na watawala. Kuna wafanyabiashara ambao wanaonekana wanaunga mkono jitihada za ukombozi katika taifa lao kutokana na kodi nyingi, wameuawa na watawala chini ya mwamvuli wa jeshi la polisi. Na haya yote yanadhihirika kwa sababu kuna sheria na kanuni na taratibu zinazoundwa katika nchi yetu ambazo ukiziangalia kwa jicho la kawaida tu, hizi ni sheria. Kama jeshi, kama serikali kupitia bunge ina uwezo wa kupitisha sheria ya kuwaruhusu usalama wa taifa wakamiliki silaha, tafsiri yake ni nini? Wanatuua. Yaani haya sio mambo yanahitaji rocket science kuweza kudetermine, kuevaluate, kuyaona. Tutakuwa ni wapumbavu wa kiwango cha juu sana kama tutaendelea kujipa hawa usalama wa taifa ni usalama wa taifa kweli. Hawa sio usalama wa taifa, hawa ni usalama wa rais, usalama wa CCM. Wako hapa kwa ajili ya kuua, kuteka, kuumiza watu wowote wanaokwenda tofauti na CCM na hawa watawala dhalimu. Jeshi la polisi liko tayari kukamata, kuumiza, kuteka, kufanya chochote kwa sababu ya kudili na watu wote wanaohatarisha usalama wa Chama cha Mapinduzi, wanaohatarisha hawa watawala dhalimu. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaeleze wazi bila kupapasa macho. Tutakuwa wanafiki sana na ndugu yangu Soka tutakuwa tumtendei haki kama tutaendelea kufumba fumba macho. Huyu bwana Soka, kijana mdogo, kijana mpambanaji ambaye amebainisha hakuvaa maski. Huyu hakuvaa maski kuficha uhalisia wake. Amekuwa wazi, akikosoa wazi, akitoa hoja zake wazi. Na ameteswa na kutekwa, kakamatwa na polisi mara kibao. Hawa wa polisi ndio wamemchukua na hawa wa polisi ndio wanaotakiwa kuwajibika kwa sababu Soka haonekani. Ni bahati mbaya sana sisi tunacheka nao, tunakaa nao, tunakula nao. Tunatakiwa tuanze ku revenge. Na mimi niwaambie, kama mnafikiri ku revenge ni kosa, mimi siko tayari kutii sheria haramu. Siko tayari kutii amri haramu ya mtu yoyote kwa cheo chake, kwa pesa zake zozote. Hawa wanatakiwa kukabiliwa kwa ushenzi wanaokuja nao.
Ushenzi wanaoufanya tunatakiwa tuwakabili hivyo hivyo, na hapo ndio tutakapo. Nimefurahishwa sana na clip moja ya Mwanza, walienda kumkamata mtu, watu wamegoma, wakaresist. Ni good picture. Kuna bwana mmoja alikuwa anachangia hapa, anasema tutoe elimu, tuende kwa watu tukawaambie smartphone zitumikaje. Hiyo level tulishatoka. Sasa hivi tunapambana na dola. Nisikilizeni shangazi, kuna namna ya kupambana na dola, kuna namna ya kupambana na hizi tools zinazotumiwa na dola kama usalama wa taifa, jeshi la wananchi, jeshi la polisi. Kama watu wanaweza wakaandaa maandamano ya amani ambayo yako kikatiba, alafu chama tawala kikaenda kuita jeshi la polisi na jeshi la wananchi na majeshi yote wakavaa jeshi nguo za polisi kwa ajili ya kuzuia maandamano, huu ni uharamia kwa mujibu wa sheria. Unawezaje kuwafuata watu wa namna hii? Tunawezaje kuwalipa kodi watu wa namna hii? Tunawezaje kuilipa kodi serikali dhalimu ya namna hii? Huu ni uhayawani. Hawa wanatakiwa wawe resisted. Kwa nini tunakubali kutawaliwa na kikundi cha watu wachache? Kwa nini maslahi ya watu wachache walioiba kula, walioiba utawala, ambao wanakusanya kodi, tunaendelea kuwatii? Mimi binafsi hata kuwaita waheshimiwa, nafikiri unajua shangazi, nilishakataa. Si mheshimiwa spika wa bunge, angalau angeruhusu mijadala. Kuna spika wa bunge, kuna mwizi wa kula. Yaani huyu na mwizi wa kuku wote wako sawa, na huyu itakiwa akabiliwe. Tena huyu ndio mhujumu uchumi, kwa sababu hili ni kosa la kitaifa. Kwa nchi za watu wengine huyu itakiwa apigwe risasi hadharani. Unaiba kula, unaiba haki za watu. Jamani, ukombozi wa nchi sio swala la lele mama. Tukitaka mambo ya Kenya tunasifia sifia Kenya kuna transparent, Kenya kuna accountability, Kenya kuna uhuru wa kidemokrasia wa kutoa maoni. Haukuja hivi hivi. Watu walilipa gharama, watu walithubutu, watu waliamua kujitoa muhanga kwa ajili ya watu wengine, watu waliamua kupita mbele wapigwe risasi wao wafe ili wengine waneemeke. Sisi kwetu kila mtu anarudi nyuma, anataka awe mbunge, anasema wafe wengine ili mimi niwe mbunge. Kwa nini you are not proud wewe ufe ili mwingine awe mbunge? Tukifika katika zama za namna hiyo, mtu akataka kufa kwa ajili ya taifa lake ili kizazi chake kineemeke, kione mazingira bora na kije kijiproud kama vile wanajiproud watu kutoka Kenya na nchi zingine zilizoendelea kidemokrasia. Wajibu wetu namba moja ni kila mmoja awe tayari kufa na ajivunie kufa kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Na ndio maana sisi kama Waislamu tunasema mbora ni yule anayekufa shahidi. Yaani kufa shahidi wewe unakwenda peponi. Kwa sababu gani? Utakufa kwa ajili ya haki za wengine. Yaani wewe unajitoa muhanga kwa ajili ya wengine waweze kuneemeka katika mifumo ambaye ni bora. Hatuwezi kuwa na wapumbavu pumbavu, watu wanachezea haki za watu. Hebu fikiria, unakwenda kumuua mzee Ali Kibao, unamwagia mpaka asidi. Unakwenda kumchukua huyu kijana anaitwa Sativa, unakwenda unamteka, unamtesa, unamuumiza, unaenda polini unampiga risasi za kichwa. Hawa tukaita serikali. Hii haiwezi kuwa serikali ya watu. Hiki ni kikundi cha watu maharamia, wanatakiwa wapingwe na wakabiliwe. Hatuna jeshi la polisi. Je, mnafikiri sisi tunazungumza hatuna mioyo? Sisi tunazungumza hatuna nyama? Lakini hatuwezi kuvumilia upumbavu wa aina hii katika taifa letu. Tukitengeneza mazingira namna hii, watoto wetu wataishi katika hali gani? Tulipigania uhuru wa taifa letu, sio kubadilisha rangi za watu wa kututawala. Tulipigania uhuru, kutaka uhuru kweli kweli, kuondoa sheria. Leo kipindi cha awamu ya tano ambacho cha huyu mwenda zake alirudisha sheria ya mswada wa habari, ile sheria ambayo ilipitishwa. Alichukua sheria kama ilivyo ya kipindi cha kikoloni, ambapo ilitoa mamlaka ya serikali kuwa mhariri mkuu wa magazeti na vyombo vya habari. Sasa ukiangalia dhana nzima ya kuwapinga wakoloni ilikuwa ni nini? Sheria ya usalama wa taifa, sheria ya jeshi la polisi linavyofanya kazi na kutesa watu. Hivi kuna tofauti gani baina ya jeshi la polisi la kikoloni na jeshi la polisi la sasa hivi? Hili linaweza kuwa limeongeza mateso zaidi kuliko kitu kingine chochote. Ukiangalia wao mikwala mingi hawaonyeshi polisi service. Angalia miaka yao 62 ya uhuru, wanakwenda kumsujudia mtu mmoja tu, utafikiri taifa hili ni la rais peke yake. Ndugu zangu, hatutatoka hapa tulipo kama we are not ready to pay that price. Tutaendelea kuumia, tutaendelea kuteseka. CCM ni janga la taifa. CCM imefika mwisho, lakini we are supposed to show. CCM wanatawala kwa sababu ya upumbavu wetu sisi. CCM wanatawala kwa sababu ya ubinafsi wetu sisi. Yaani leo mtu anatoka polisi mahakamani kwa kuwekewa dhamana, sheria zinazomnyima dhamana na watawala wanaomnyima dhamana wako pale pale. Unafurahia nini? Kama kufungwa kwako jela Miaka nenda rudi ulipewa kesi ya ugaidi, lakini sheria zilizokupa kesi ziko pale pale. Kama sheria zinazokataza mikutano ya hadhara ziko pale pale. Kama sheria ambazo zinakamata na kuweka watu kesi na kubambikiza watu kesi za uhujumu uchumi na kesi mbalimbali ziko pale pale. Kama sheria za uchaguzi zilizofanya watu wapite bila kupingwa na kuteka nyara mchakato wa uchaguzi ziko pale pale. Tunafurahia nini? Tunakwenda kwenye uchaguzi tukiamini nini? We are mobilized people, tumefanya kazi yetu effective, tumeshinikiza. Sasa haya ni mambo ya kujadili. Tusiwe watu ambao tunataka kutafuta vyeo, tutafute ukombozi wa nchi. Na ukombozi wa nchi yetu utapatikana pale ambapo tutapigania katiba mpya, katiba ya wananchi, katiba itakayotengeneza taasisi imara, taasisi zitakazoongozwa kwa mujibu wa sheria na weledi, sio hisia na ndoto nyevu za rais. Rais kaotoka huko kashauriwa na mume wake usiku au mke wake usiku, anakuja inakuwa sheria ya nchi. Hatuwezi kuwa na taifa la kipumbavu namna hiyo ambalo watu milioni 60 wanaamuliwa na mtu mmoja kwa sababu kakaa magogoni. Tunahitaji system za kumuongoza rais. Sio rais anaunda kikundi cha watu wachache wahuni, anataka kuzunguka nao, wanaitwa washauri wa rais, ndio wanaamua kila kitu katika nchi. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo, taifa la kipumbavu namna hiyo. We are not obey. Hatutakubali. Niwaambie, kumkamata Soka wasifikiri wamemaliza kila kitu. Tupo watu kwa kina Soka wengi na tutadili nao, na wala tuko wazi kabisa, wala hatuambii kwa kuficha, wala tuko mafichoni. Hili taifa ni huru, tutapambana, either wao watuue au sisi tushinde kupambana kukomboa nchi yetu, na we are ready to pay that price ya kifo. Tulifanya hivyo kipindi cha Magufuli, hatukuogopa. Tulisimama imara kipindi ambacho kuna walisema tutabatizwa kwa moto, lakini tulisema tutabatizwa kwa moto. Leo yule aliyekuwa anatubatiza kwa moto, yeye katangulia jahannam huko, anakula moto, sisi tunaendelea kupambana na nchi ili nchi ipate ukombozi. Shangazi, hatutatoka hapa tulipo mpaka tupiganie katiba mpya. Hili sio jeshi la polisi, sio jeshi ambalo ukiangalia kwenye makaratasi liko kwa ajili ya kulinda mali za raia, usalama wa raia na mali zao. Hili ni jeshi ambalo limeundwa kwa ajili ya kulinda Chama cha Mapinduzi na kikundi cha watu wachache ambao wanaliibia nchi letu wazi wazi, mchana kweupe. Ukianza kuangalia rasilimali za nchi zinavyoondoka, nenda Ngorongoro, hili jeshi linatumika, linaua Wamasai Ngorongoro, linaumiza Wamasai Ngorongoro. Nenda kwenye vyama vya siasa, nenda kwa wafanyabiashara, nenda bandari ya Dar es Salaam inamilikiwa sasa hivi na Waarabu kutoka huko, vitu ambavyo jeshi la polisi vilitakiwa vimulike, lakini ujinga ujinga mtupu. Wamekaa wao, wanakaa kwenye mabanda ya kuku, hawana shida zilizo, yani wanaishi kwenye umasikini wenye kunuka, lakini wameamua kujigeuza kuwa vibaraka wa watawala dhalimu ambao wanaishi kwenye ma AC na mahekalu na kujenga majumba ya kifahari. We are supposed to liberate our mind. Mimi nasikitika sana shangazi, lakini niwaambie kitu kimoja, ukombozi ni sasa. Tuache kuanza kuwaza vyeo, rais atakuwa nani? Kwa nini hatuzungumzii issues? We are dealing to discuss peoples. Yaani unakuta ni mtu linawaza hapo ubunge na hivi vitu viko mpaka hivi vyama. Yaani watu hawajadili kubadilisha mifumo inayowatesa watu. Mnajadili habari za kugawana gawana vyeo, utasikia huyu bwana anatoa hoja vizuri sana, mwakani aende bungeni. Huyu bwana anatoa hoja vizuri sana, mwakani tutakuhitaji Mbeya mjini. Yaani ujinga ujinga wa kuwaza vyeo badala ya kubadilisha mifumo. Watanzania wanaumizwa na mifumo iliyopo, hawaumizwi na vyeo vyenu nyinyi. Mmekuwa wabunge wengi bungeni, mmebadilisha nini? Mifumo ziko pale pale. Tunahitaji kubadilisha mifumo. Our problems katika nchi yetu ni mifumo mibovu, mifumo dhaifu ambayo inatakiwa ibadilishwe kupitia katiba mpya. Katiba ya wananchi, sio katiba ya genge la wachache ambao wanaiba rasilimali za nchi hii na kutuchamba kama ambavyo wanatuchamba huyu mama, wanalipa kodi watu wachache, yeye alipi kodi mbona? Kwa hiyo shangazi, mimi nisisitize tuendelee kupambania katiba mpya. Hili jeshi ni genge la wahuni na litaendelea kuwa genge la wahuni na limejidhihirisha na kujipambanua hivyo, na ndio maana usishangae kumuona yule anajiita sijui ni polisi wa kanda maalum anakwenda Dar es Salaam, hana hata haya kuhudhuria vikao vya namna ile. Hakuna kesi, imekuwa kesi inajiita jeshi la uchunguzi, linachunguza nini? Mimi hata sielewi. Upumbavu pumbavu mtupu. Na we are ready to pay that price. Wasifikiri tunaogopa, hatuogopi lolote. Wao wakifa na sisi tukifa, wote tutazikwa ardhini, wala hatuna cha kupoteza, isipokuwa sisi tunatafuta neema za Mwenyezi Mungu. Shangazi, tupiganie katiba mpya, katiba ya wananchi. Asante sana.